Viongozi wa vijiji na vitongoji, wenye viti na vitongoji, maelekezo yangu, kila kiongozi atapimwa kwa utendaji wake. Mimi ndio waziri kwenye sekta hii, so anaangukia kwenye wizara hii. Kila mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, tokeni ofisini mkasikilize kero za wananchi katika maeneo yenu. Na maelekezo yangu nchi nzima, asitokee kiongozi yeyote wa kijiji na kitongoji yeye akawa ni chanzo cha kutengeneza migogoro katika kitongoji au kijiji chake. Ninatambua yako maeneo baadhi ya watendaji wa serikali au viongozi wa siasa wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Kwa mfano diwani wa hapa, yuko wapi diwani wa hapa? Ninatambua unafanya kazi nzuri sana, lakini kumekuwepo na vurugu na mvurugano baina yako na viongozi wa serikali wa kijiji na vitongoji hapa. Sasa nataka niwaambie mnijue vizuri. Nataka niwaambie viongozi wa serikali wa vijiji hapa na vitongoji, au kama ni mitaa, viongozi itakavyokuwa inaitwa, mjipange hasa. Ninatambua kuna upotevu wa fedha za serikali hapa ambao unatengenezwa na viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji hapa. Sasa ninakuagiza mkuu wa wilaya, nitakapotoka hapa wakamate wote, wasikilize yule ambaye anashiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua mara moja. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi. Jukumu letu sisi wa Tanzania ni kufanya kazi kwa bidii. Haiwezekani hata kidogo. Rais wetu anachapa kazi. Sisi tupo hapa, badala ya kufanya kazi tunahujumu serikali. Hilo haipo na sitakubali wakati wangu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninakuagiza mkuu wa wilaya, viongozi wote wa serikali za vijiji katika eneo hili wasikilize, waitwe, wasikilizwe. Yule yeyote anayeshiriki na ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua za kinidhamu mara moja. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri. Mkuranga oye! Sasa hayo ni maelekezo yangu. Maana yake sasa nitakapotoka hapa, viongozi wa wilaya nendeni mkafanye mapitio ya makusanyo, na kiongozi yoyote atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali, wa serikali za vijiji, serikali ya wilaya, chukueni hatua mara moja. Na haya ni maelekezo yangu, si kwa Mkuranga tu, ni nchi nzima. Haiwezekani hata kidogo. Leo hii rais wetu anachapa kazi usiku na mchana, kunatokea kero ndogo tu, hata hapa shuleni kwa mfano. Inawezekana shule hii haina vyoo, lakini serikali za vijiji zinakusanya mapato na fedha inazo, wanashindwa kuja kujenga vyoo hapo, wanamsubiri waziri aje atoe maelekezo ya ujenzi wa vyoo. Hii haiwezekani hata kidogo. Sasa ninawaelekeza viongozi wa serikali wilaya kuchukua hatua mara moja dhidi ya wale viongozi wote wa serikali za vijiji ambao hawatimizi wajibu wao kwa mujibu wa taratibu za utendaji wao wa kazi mara moja. Kama kuna sehemu kuna uhitaji wa ujenzi wa vyoo, serikali za vijiji zipo zinakusanya mapato, zijipange vizuri ili mapato yale yaweze kutumika kuwasaidia Watanzania katika maeneo hayo ya vijiji na vitongoji. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.